Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, klemu hii ilianza uchimbaji mwezi Oktoba 2022 ikiwa katika maduara mawili. Kwa sasa klemu hii ina maduara 23. Kati ya hayo maduara 6 ndiyo yanafanya kazi na yaliyozalishwa maduara hayo yanayozalisha ni maduara 3. Klemu hii ina makarasha 17 na karasha 9 ndiyo zinazofanya kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, klemu hii ina jumla ya wafanyakazi au vibarua 100. Kati ya hao wanawake ni 10 na wanaume ni 90. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, klemu hii inakumbwa na changamoto mbalimbali. Upatikanaji wa vifaa vya uchimbaji kuwa ni vya gharama kubwa, kujaa kwa maji kwenye maduara, mashimo wakati wa masika, hivyo hufanya kuongezeka kwa gharama za uendeshaji pamoja na ugumu wa upatikanaji wa dhahabu. Upandaji wa mafuta ya diesel naye ambayo hutumika kwa ajili ya uendeshaji wa makarasha.
Mimi niwaombe sana pia muendelee kumuunga mkono huyu aliyewekeza hapa. Ingekuwa kama mtu mwingine, nyinyi sasa hivi kama angekuwa hajaweka hela hapa, nyinyi mngekuwa wapi? Mngekuwa huko, mngekuwa na changamoto kubwa. Lakini uwepo wa yeye hapa, ameanzisha mgodi huu, amewakaribisha nyinyi nyote, mnachimba hapa, mkimaliza kwenye utaratibu maalum mnapeleka kwenye soko la madini kule Chunya. Kwa kweli tumpongeze sana mwekezaji huyu. Lakini swala lingine niendelee kuwaomba uadilifu, msimuibie. Msimuibie. Kule kwingine kule jamaa akiiba na kuvimbisha tumbo, lakini hapa hatuwezi kufanya hivyo. Hapa ukiiba unachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Hapo vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaomba sana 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 kwamba uaminifu, uadilifu na kumpenda mwekezaji wetu ambaye anaendelea kufanya uwekezaji. Naamini iko siku tukifika tutakuta maendeleo ni makubwa sana hapa. Na mimi niwasisitizieni wawekezaji wetu, msiwe na mashaka mkazani labda kesho mtaondolewa hapa. Yaani kazi inaendelea. Kazi inaendelea. Kwa hiyo nyinyi endeleeni kuwekeza, endeleeni kuweka pesa, na sisi kama serikali kazi yetu ni kuhakikisha kwamba usalama wenu wa kufanya kazi, na wakati huo huo mnakuwa na watu mbalimbali, mnawaajiri watu 90 sio mchezo. Ukiwachukua 90 kwa mwaga pale Chunya mjini, hawana kazi, jobless. Unakutana na mtihani gani? Ndio utasikia panya rodi, mara panya buku, mara sijui nani. Yaani kila mmoja anazaliwa panya rodi, panya buku, nyuki. Sasa hao wote hawana kazi ya kufanya. Kwa kama sisi, ndio maana sisi kwenye mkoa wetu wa Mbeya tuna fursa kubwa. Na mimi nitoe wito kwa Watanzania, fursa ziko huku Chunya, ziko mkoa wa Mbeya, waje tufanye kazi. Sasa sisi, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba wananchi wanaofanya kazi zao kwenye msitu wa Mbiwe wafate taratibu, wachimbe, wasipigwe. Leo hii nani anapigwa Mbaramatora pale? Nani anapigwa? Hayupo anayepigwa, kwa sababu kwanza mnafuata taratibu, lakini pili mpo na wasimamizi wazuri. Na Mheshimiwa Rais ameridhia humu ndani mchimbe dhahabu. Endeleeni kuchimba dhahabu. Tunataka soko kule lichangamke. Niwaombe jambo lingine, mkipata madini, mkipata uchumi, mkipata pesa, 50% kuleni maisha, 50% jengeni miundombinu kwa ajili ya maisha yenu. Iko siku utakuwa huwezi kuvaa gunboot kuingia kwenye shimo. Utatakiwa ukae kwenye nyumba yako uliojenga. Kwa kumbuka kujenga nyumbani kwako. Na nyumbani kwako ni Chunya. Nyumbani kwako ni pale ulipo. Tanzania hii ni moja. Utasema mimi nitaenda kujenga sijui wapi wapi. Ukirudi kule utakuta wenzako wote wazee, wengine wamekufa. Huna hata jirani. Hapa ndio una jirani wako. Tulikuwa wote kule Mbiwe bwana. Mimi nimechimba sana kule. Sasa wewe jenga hapa hapa Chunya. Piga nyumba yako nzuri, tulia. Niwapongeze sana wafanyabiashara wa madini sasa hivi. Wanabadilika. Wengi wanajenga hoteli. Ndio tunachotaka. Unajenga hoteli, unajenga viwanda, unaanzisha magodown makubwa ya kuuza bidhaa mbalimbali. Lakini na sisi tumeleta vilipuzi vile vya kutoka Mzinga. Mlisema kwamba hamna vilipuzi, tumeleta.
Mmesema kwamba GST hakuna, Mheshimiwa Rais Samia ameelekeza, tumeleta, tunaanza kujenga pale. Lakini mkasema kwamba hakuna vifaa nini, dawa za kuchenjulia zimepanda bei 1,200,000, tumeshusha mpaka 600,000 na bado tunaendelea kushusha. Hiyo ndio serikali inayowasikiliza wananchi wake. Tuache porojo.